Asante sana Ngoda, shukran sana, na kama ambavyo tayari amekwisha sema kwamba mkutano huu ni kuhusiana na michezo ya timu ya taifa, Taifa Stars ambayo itacheza michezo miwili ndani ya siku 4, michezo ya kufuzu kombe la dunia. Na mchezo wa kwanza utakuwa ni leo, mchezo ambao mchezo wa kwanza kwa maana mchezo wa ufunguzi wa kombe la dunia, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Niger. Na mchezo huu utakuwa ugenini, mchezo utachezwa saa 1 za usiku, na mchezo utakuwa live kwa maana ya mubashara kupitia ZBC2 kwenye kingamuzi cha Azam TV. Lakini hali ya timu mpaka asubuhi hii hali iko vizuri kabisa. Wachezaji wana ari, wana morali kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao kama ambavyo nimesema kwamba itakuwa ni hapo saa 1 za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Na panapo majaliwa tukipata mawasiliano mazuri basi pia tutazungumza na captain wa nchi atuambie kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kwenye mchezo huo dhidi ya Niger ukiwa ni mchezo wa kwanza. Lakini baada ya mchezo huo wa kwanza, kwa sababu ya muda ni mfupi, kama ambavyo mnafahamu kwamba mchezo wa pili ni ndani ya siku 4. Kwa maana hiyo, baada ya mchezo huo timu itakuwa inafanya utaratibu wa kuweza kurejea hapa nyumbani. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tumepewa ndege na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa hilo kwa sababu ndege hiyo inatuwezesha sasa kuweza kuwahi mchezo wa pili dhidi ya Morocco ambao utachezwa siku ya Jumanne. Unaona kwamba kwa namna ambavyo hali ilivyo, kama tungetumia ndege za kibiashara, maana yake ni kwamba mchezo unachezwa leo, baada ya mchezo uanze utaratibu wa kuondoka, maana yake ni kwamba kivyovyote vile mpaka kuja kuingia hapa nyumbani inawezekana ukawa umeingia Jumatatu pengine jioni au Jumatatu usiku. Kwa hiyo ingekuwa hakuna muda wa kuelekea kwenye mchezo wa pili kwa maana ya maandalizi. Lakini sasa kwa ndege ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, maanake ni kwamba baada ya mchezo timu itakuwa inaondoka pale Marrakesh, Morocco, kurejea hapa nyumbani. Kwa hiyo kufikia Jumapili mchana timu itakuwa tayari imekwisha fika hapa nyumbani Tanzania na itakwenda moja kwa moja kambini kuendelea na maandalizi ya mchezo huo wa Jumanne dhidi ya Morocco. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo huo dhidi ya Morocco, mchezo wa pili wa kwenye kundi letu kufuzu kombe la dunia, utachezwa saa 4 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na taratibu mbalimbali pia zinaendelea kwa sababu hakuna muda tena wa kusema kwamba tusubiri mpaka timu irudi ndio yaanze maandalizi mengine ya mchezo huo wa pili. Maana yake ni kwamba itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo tayari maandalizi yanaendelea kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Morocco, na kama ambavyo nimesema kwamba muda utakuwa ni saa 4 za usiku. Tayari viingilio pia tulikwisha vitaja mapema kwa shilingi 10,000 VIP A, lakini VIP B na C shilingi 5,000 na upande wa mzunguko shilingi 3,000. Na tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa. Unaweza kununua mtandaoni kwa maana ya kupitia kwenye Ncard, lakini pia vile vile unaweza kupita kwenye vituo ambavyo tayari tumekwisha viweka. Ukipita kwenye kurasa zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumekwisha weka vituo mbalimbali ambavyo tiketi hizo zinapatikana. Kwa hiyo na bei ndo kama hizo, bei rafiki. Twende uwanjani, twende tukaisupport timu yetu ya taifa. Michezo muhimu kabisa ya kufuzu kombe la dunia, mchezo wa kwanza leo na mchezo wa pili ni hiyo Jumanne dhidi ya Morocco. Tayari timu ya taifa ya Morocco wao wamekwisha fika hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo huo wa hapo Jumanne, na wamekuja na nyota wao mbalimbali ambao wengi wetu tunawafahamu kwa ajili ya mchezo huo. Lakini na sisi pia tunao nyota wetu kama ambavyo mmeona kikosi kile ambacho kimetajwa na kocha Adel Amrouche. Nyota wetu wote pia ambao wameitwa kwenye kikosi ambao wanacheza nje pia na sisi wapo wamefika, lakini nyota wetu ambao wanacheza hapa nyumbani pia vile vile wapo na kikosi hicho.
Kwa hiyo na sisi pia tuko kamili kuelekea kwenye michezo hii miwili dhidi ya Niger na dhidi ya Morocco. Lakini waamuzi wa michezo hii wao wanataraji kufika kesho. Waamuzi wa mchezo wa Jumanne, waamuzi wanatoka South Africa, lakini pia vile vile kwa upande wa mwamuzi mwingine anatoka Lesotho. Kwa hiyo utaona kuna mchanganyiko hapo wa waamuzi ambao wanakuja katika mchezo wetu huo dhidi ya Morocco, mchezo ambao utakuwa hiyo Jumanne saa 4 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Waamuzi wa mchezo kama ambavyo nimewaambia, mwamuzi wa katikati atakuwa Tom Abongile kutoka Afrika Kusini. Mwamuzi msaidizi namba 1 atakuwa Siwela Zahele naye kutoka Afrika Kusini. Lakini mwamuzi namba 2 atakuwa Patson Soure, yeye anatoka Lesotho. Wakati mwamuzi wa akiba kwa maana mwamuzi namba 4 Ndazekeza Tando, yeye anatoka Afrika Kusini. Mtathmini wa waamuzi ni Walbert Kaiso, yeye kwa upande wake anatoka Chad. Lakini pia vile vile kuna match commissioner Abebe Solomon, yeye anatoka Ethiopia. Hao ndio watakuwa na jukumu katika mchezo huo wa hapo Jumanne dhidi ya Morocco. Na kama ambavyo nimesema kwamba waamuzi pamoja na hao maofisa wengine wao wanataraji kuingia hapa nchini hapo kesho tayari kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hiyo Jumanne. Lakini pia vile vile utaratibu wa namna ya kuingia, tayari vikao mbalimbali vinaendelea na mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba mchezo huo unakwenda vizuri. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo utakuwa saa 4 za usiku. Hali ya usalama itakuwa ni ya hali ya juu. Sio mchezo wa kwanza kuchezwa saa 4 usiku. Ipo michezo kadhaa ambayo tayari ilikwisha fanyika saa 4 usiku, na sote ni mashuhuda kwamba michezo hiyo ilikwenda vizuri kwenye hali ya usalama pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo usalama utaanzia nje ya uwanja lakini mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo Watanzania niwahakikishie pamoja na wale wengine wote ambao watafika uwanjani siku hiyo kwamba mchezo uko salama kabisa, na wasiwe na wasiwasi kuhusiana na swala hilo la kuhusiana na usalama. Kutoka pale Niger, sasa hivi tumepata mawasiliano ya moja kwa moja. Habari za kutoka huko Niger, pale Marrakech, Morocco, kwenye mchezo dhidi ya Niger.
Salama tu bwana Clifford Mario Ndimbo.
Naam, Innocent Okama, niambie hali ikoje huko?
Tuko salama. Nimebahatika kupata na mchezaji ambaye ni Himid Mao apate kuzungumza na wewe kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea na aweze kukujuza maandalizi yao kama wachezaji kuelekea katika mchezo ambao baadaye unaenda kuchezwa.
Naam.
Ya, habari kaka.
Safi Himidi, mambo vipi?
Na poa, nashukuru Mungu.
Naam, mmeamka vipi leo? Leo ndo siku ya mchezo leo.
Ya, tumeamka salama hapa, tunajiandaa kupata breakfast, then ratiba zingine ziendelee kwa kuelekea kwenye game baadaye.
Naam, wachezaji mnakwenda vipi kwenye mchezo huo dhidi ya Niger? Sio mara ya kwanza kucheza nao na tumekuwa tukipata matokeo, lakini kwenye mchezo huu wa kufuzu kombe la dunia hali ikoje kwenu?
Nafikiri kila kitu kipo positive so far. Jana tumemaliza training session yetu ya mwisho kuelekea game na wachezaji wote nafikiri wako happy, wako na morale kucheza hii game, kuzingatia timu ambayo tumecheza nayo karibuni, so nafikiri tunafahamu vizuri, hata wao wanafahamu vizuri, lakini sisi tuko na advantage kubwa ya kupata matokeo kutokana na matokeo ambayo yametoka katika game zetu mbili zilizopita hapa tulivyocheza nao.
Ya, uko live kupitia Azam TV na Watanzania wanakusikia hicho ambacho unakisema. Nini unawaambia kuelekea pia kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Morocco, lakini na mchezo huu wa leo dhidi ya Niger?
Ya, nafikiri tunahitaji support yao kama Watanzania wenzetu, na sisi kama wachezaji wa timu ya taifa tunaahidi tutatoa kila kilicho kwetu, we will give our best kuhakikisha tunapata matokeo katika game hizi mbili.
Himidi, tuwatakie kila la heri, tuko pamoja na nyinyi hapa nyumbani Tanzania.
Ya, asante sana.
Sawa, huyo ni Himid Mao tumemsikia kutokea pale Marrakech Morocco. Wachezaji wanasema hali zao ziko vizuri, ari morali kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Niger. Morocco, Innocent Okama yuko hapa. Innocent, una jambo gani kutoka Marrakech Morocco?
Nimepata kukutana na mchezaji mwingine ambaye amewafunga Niger kwa michezo ile ya kufuzu kombe la dunia ya kufuzu AFCON ambaye ni Simon Msuva. Bila shaka ana lolote la kuzungumza na wewe.
Halo?
Naam, Msuva.
Eh,
Habari za huko?
huko salama.
Uko live kupitia Azam TV hivi sasa, na Watanzania pamoja na wengineo wanaendelea kufuatilia na wanakusikiliza. Vipi mambo yanakwendaje kuelekea kwenye mchezo wetu wa leo saa 1 usiku ya hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Niger?
Cha kwanza tunashukuru Mungu wote tuko wazima na tumejiandaa vizuri na kila mmoja anafahamu mchezo huu au michezo hii ambayo iko mbele yetu. Kikubwa sisi kama wachezaji, sisi ndo tunawakilisha, maana washabiki wao kazi yao kutuombea na kutushangilia, lakini sisi ndo tunawakilisha. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tunaomba Mungu hapo baadaye tuweze kuwakilisha nchi yetu. Watanzania tu wazidi kutuombea na waamini kwamba sisi ndio tupo huku na ndio sisi tunawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kiukweli.
Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo umekuwa na bahati ya kuweza kuwafunga Niger kila pale ambako unakutana nao. Wanatamani kusikia kutoka kwako kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Kikubwa mimi napenda kufunga kila mechi ninayokutana nayo, lakini nimekuwa kweli na bahati kuwafunga Niger na naamini pia hata leo hii kwa uwezo wa Mungu inawezekana, japo tunacheza teamwork, kwa hiyo yeyote anaweza akafunga, ila kama itawezekana mimi kwa upande wangu kufunga, basi pia nitamshukuru Mungu, ila naendelea kumwomba Mungu mpaka hapo baadaye aweze kunipa nguvu zaidi ili niweze kufanya vizuri. Lakini pia kikubwa ni timu. Timu kama timu tunapopata matokeo, haijalishi kafunga Msuva, haijalishi kafunga Himidi, haijalishi kafunga Samatta, haijalishi kufunga mwingine yoyote, kikubwa ni kupata matokeo ambayo yatawafanya Watanzania wafurahi au tufurahi kama wachezaji wote kwa pamoja.
Naam, tuna muda mchache sana wa baada ya mchezo huo kuelekea mchezo wa pili dhidi ya Morocco. Akili ipo kwenye mchezo wa leo, lakini mchezo wa Jumanne pia mnautazama vipi kama wachezaji?
Michezo yote ni migumu, lakini mchezo wetu wa kwanza ndio utatupa taswira. Unajua, unapoanza mwanzo basi hata huo mchezo wa pili unakuwa unakupa nguvu. Mungu akitusaidia, na naamini atatusaidia tukipata matokeo mazuri mchezo wetu wa leo, basi naamini mchezo unaofuata pia hautaweza kutupa shida yoyote, kwa sababu Waarabu wanaamini, unajua mashindano ambayo kwanza wanachoamini wao, wanaamini kwamba mashindano ambayo wanacheza ya Champions League ya Afrika ya vilabu, ngazi ya vilabu, wanaamini wakifikaga Tanzania waga kupata matokeo ni ugumu kupata matokeo. Kwa hiyo ile picha wanayo hadi kwenye timu yetu ya taifa, wanaamini tukifika pale kwetu sisi ni ngumu. Na mna baadhi ya watu ambao nimekutana nao huku, unajua mimi nilicheza Morocco, kwa hiyo nimekutana nao huku, wameniambia kwamba watu wameshafika huko Tanzania, na mimi kuna baadhi ya wachezaji nishaongea nao wamefika Tanzania ambao nimecheza nao Wydad, na wanasema wao wenyewe pia wako tayari kupambana, japo wanaelewa sio rahisi. Na hao watu nilokutana nao huku nao ambao nimeishi nao mimi huku Morocco kipindi nacheza huku, wameniambia kwamba na wao pia wana wasiwasi, yaani umekuja huku lakini wana wasiwasi.
Basi Msuva, tukutakie wakati mzuri, muendelee na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Niger.
Amina, wazidi kutuombea Tanzania tukafanya kazi, tukakimbie uwanjani, maana hicho ndio kitu ambacho Watanzania wametutuma. Na mama yetu Samia hatutaki kumwangusha. Rais wetu, mama yetu anatupenda, tunamwahidi tutafanya vizuri.
Shukrani sana Msuva.
Asante.
Haya, Simon Msuva huyo anasema kwamba wao wametumwa na Watanzania na wako tayari kuifanya kazi hiyo ambayo wametumwa na Watanzania, lakini pia akitoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.